Sasa nina shule 905 za msingi, na kamwe msije mkaanza kufikiria zile njia zetu za mkato. Kuna njia za mkato ambazo shule ambazo si za serikali, na hili naomba niwe nazungumza kwa shule zangu zote za mkoa wa Tabora ambazo ni si za serikali, sitaji njia za mkato, kwamba wewe hufundishi kikamilifu, vipindi vyako vinapotea, unaingia darasani nusu nusu, ili watoto atakapofanya vibaya kuingia darasa jingine unasema rudia au hama. Ukishamsajili mtoto ni wa kwako. Ukitaka ushinde wakati wa interview mkatae, lakini ukisha kubali tu, wanangu, mmefunga ndoa, atakayetenganisha ni Mungu ama kifo. Na Mungu kwetu huku na kifo kwetu huku ni darasa la saba. Na mjiangalie tunakokwenda kama serikali, usije ukashangaa siku ya siku tunakwambia sio darasa la saba tu mpaka form 4, usije ukashangaa. Kwa hiyo ninyi, mamlaka ambayo serikali imewaachia ni mamlaka ya kumtaka mnayemtaka kumwingiza hapa, lakini akishaingia misamiati miwili sitaki. Msamiati wa kwanza rudia, nani anagharamia? Hapa kiingilio sio mguu, kiingilio ni fedha. Lakini jambo la pili, msamiati wa kwamba hama shule, mzazi amekuletea mtoto, ulipompokea ameshapumua, hatuhitaji umpe tena kazi ya kumwambia tafuta shule nyingine, ipi ni ya kwako. Na kwa sasa kama mkoa tumejipanga tofauti kidogo, Baba Askofu. Kwa tumeamua mwezi wa tatu, mwezi wa nne, wiki la kwanza ninaleta mtihani wa wilaya kuwapima watoto hao walioko darasa la kwanza, la awali na kuachia. Lakini mwezi wa 11 nitakuletea mtihani wa darasa la kwanza na darasa la pili, ili na mimi kama mkoa nione watoto wangu wanaondokaje. Mshahara mkubwa uko miguuni mwako. Ikifika siku ya siku, wazazi wana imani na shule yetu, watoto wanatoka wameiva. Kuna siku utafika mahali watoto wengine unawakataa, kwa sababu nimesema tutazingatia sheria, kanuni na taratibu. Kama ni mikondo miwili, mwisho miwili. Lakini ziko shule za wenzenu wanaokwenda kwenye interview wanakwenda 1,000. Kila mmoja anayefanya interview anatoa 20,000. Kwa ana milioni 20 tu ya interview, na interview ni ya saa moja, na interview ni non refundable, na hamwapi hata andazi, hamwapi hata kipande cha karanga. Zile fedha zinasaidia kuingia kwenye uendeshaji wa shule. Na naomba msiwe kama mmekaa kwenye kituo cha basi mnasubiri mabasi yaje muondoke.